Niwahakikishie, serikali yetu imeendelea kuhangaikia matatizo ya soko kwa wakulima, hasa soko la mahindi. Mheshimiwa Rais anashuhudia kutiliana saini kwa mkataba wa kuuziana mahindi baina ya Tanzania na Shirika la Chakula Duniani. Shirika la Chakula limekubali kuja kununua mahindi ya Tanzania. Kwa hiyo rais wetu anahangaika sana. Tunahangaika kutafuta soko la mahindi ya wakulima wetu. Tunajua wakulima wetu mnategemea mahindi hayo kusomesha watoto, mnategemea mahindi hayo kununulia mbegu, kununulia mbolea, mnategemea mahindi hayo kupalilia mashamba yenu, mnategemea mahindi hayo kununua bati kwa ajili ya kujenga nyumba bora. Kwa hiyo nataka kuwataarifu kwamba rais wetu na serikali yake tumeendelea kuhangaika hilo kuhakikisha kwamba tunapata watu wa kununua mahindi kwa bei nzuri, kama ambavyo rais amewasaidia wakulima wa korosho. Sasa ameamua kulivalia njuga swala la wakulima wa mahindi, na mkoa wetu sisi ndio tuna wakulima wengi wa mahindi pamoja na mikoa mingine ya nyanda za juu za kusini. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, serikali inajua shida hiyo, inajua changamoto zenu na inazifanyia kazi. Na kwa wale wanaolima njegere, wanaolima maharage, tulikuwa na tatizo hapa la watu wanakuja kulangua wakulima wetu. Mtu anatoka Dar es Salaam kule anakuja kuwapangia bei wakulima. Nilishatoa maelekezo na naomba nisisitize tena, Mheshimiwa DC simamia, pasitokee watu madalali wanakuja huku kuja kuwalangua wakulima wetu, wanakuja kuwapangia bei wakulima wetu na wanawanyonya wakulima wetu. Madalali wote wanaotoka kule Dar es Salaam kule hawajawahi hata kulima, hawajui jembe linafananaje, hawajui msijui kilimo kikoje. Wanakuja huku anampangia mkulima kwamba nitanunua debe hili kwa shilingi 300. Marufuku. Kwenye msimu huu wa kilimo tunaokwenda nao, tumejipanga vizuri kuwatetea wakulima wetu wanaolima mazao haya ili wasinyonywe na hawa madalali ambao wamekuwa ni kikwazo kikubwa cha kukwamisha juhudi za wananchi wetu za kujikwamua kiuchumi kupitia kilimo. Watendaji wote wa kata, makatibu wote wa tarafa, moja ya maagizo yao ni pamoja na kusimamia wakulima wetu. Asijitokeze mtu yoyote yule kuja kununua mazao kwenye kijiji chenu kama hajapita kwa mtendaji wa kijiji, hajapita kwa mtendaji wa kata, ili amtambue na amwambie kwamba hapa utaratibu wa kununua umekaa namna hii. Nitoe wito kwa viongozi hapa, anzisheni minada ya mazao ya kilimo. Sasa hivi tunalima, tukishaanza kuvuna tuanzishe masoko ya mazao ya kilimo, ili wale wanaolima maharage wanajua kwamba wanapeleka wapi, anayelima vitunguu analeta wapi, njegere analeta wapi. Wale wote wanaotaka kununua mazao ya wakulima waje pale kwenye soko la pamoja kwenye kijiji, ili wasiende kumlaghai yule mkulima kule. Wanaenda kumwambia bei ni shilingi 300, kumbe bei ya soko ni shilingi 3000. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya watendaji wetu na maafisa ugani wetu. Wasaidieni wakulima wetu wajue bei za masoko zikoje, wapate bei nzuri ili na wao waweze kunufaika na kilimo ambacho wanakifanya. Sasa nisisikie kuna madalali wameingia kwenye kijiji. Katibu tarafa yuko wapi? Katibu tarafa yuko wapi? Ndio wewe, ndio kaimu wewe. Akiingia dalali kwenye eneo lako, wewe huna taarifa. Mtendaji wa kata yuko wapi? Huna taarifa, ndio wewe mwenyewe, vyeo vyote viwili. Mtendaji wa kijiji yuko wapi? Anayekaimu nani? Msiruhusu Hawa madalali wanaotoka mjini kuja kuwadhulumu wakulima wetu. Na narudia tena, yeyote anayetaka kuja kununua mazao ya kilimo hapa aanzie kwenye ofisi za serikali. Ajitambulishe kwanza, anatoka wapi, ana hela au ni dalali tu. Maanake wananchi wanahangaika, wanalima kwa jasho, wanateseka, alafu wewe unatoka kule dalali, hata shamba hujui linafananaje, unakuja kuwapangia bei. Alafu unamdanganya danganya kwamba usiponipa mimi hapa nitakwenda kununua sehemu nyingine, mwenzako pale jirani kashakubali kwa shilingi 250. Afisa ugani kwa hii ndio kazi yako. Tutawapima kwa kufanya kazi hiyo. Kwa sababu ninajua nilikuja huku nikasikia malalamiko ya wakulima, ndio kina mama wanalima njegere, wanalima maharage, wanalima nini. Anatoka mtu mmoja kule Dar es Salaam anajifanya yeye ni dalali, anakuja hapa anawapangia watu bei. Na mtu yoyote atakayekuja kununua kinyemela mazao ya wakulima bila kufuata huo utaratibu, OCD, mtendaji wa kijiji, kamata watu hao. Hawa watakuwa ni matapeli, wanataka kuja kuwanyonya wananchi wetu.